E bana, wakati huko mitandaoni kukuwa kunaendelea na vuguvugu tofauti tofauti na sintofahamu tofauti tofauti kutoka kwa mastaa ambao wameshika game ya Bongo Flava kwa sasa, lakini niwakumbushe tu kwamba huu ni mwezi wa wapendanao, mwezi wa Valentine, na kwa sababu mimi nakupenda wewe, ndio maana nakuletea zile updates mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, ili tu uwe unapata habari zote zilizokuwa zina hit kupitia mitandao ya kijamii. Hivyo basi rudisha mapenzi kwangu kwa kubonyeza subscribe hapo, alafu utakuwa umefanya poa na Valentine yako itakuwa poa sana, na niwatakie mwezi mwema wa wapendanao ama nini. Wakati huo mwezi wa wapendanao ukiwa unaendelea na watu wanaendelea kushow love, watu wakiendelea kupeana mazawadi kuelekea hiyo tarehe 14 ya siku ya Valentine Day, mambo yanazidi kuwa makubwa sana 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 sana. Bana, Miss Tanzania 2006 Wema Isaac Sepetu anaenda kufanya kitu kikubwa sana ambacho kitatikisa dunia, wakati wananzengo wakisubiria tarehe 14 ya mahaba ndindindi ya kwake mwanadada ZUCHU, lakini upande wa pili ambao ndo upinzani namba moja kwa sasa wa WCB Wasafi kwa maana ya Konde Gang, na wanaenda kufanya jambo lao na mwanadada Wema Sepetu. Itakuwa tarehe 14 ama itakuwa ni lini bado haijawa wazi, lakini nakupa hizi za ndani kabisa, za chini ya kapeti kabisa. Wanasema watu wakimwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Kwa team Konde Gang, team Konde Boy, team Harmonize, na wanaenda kukiwasha, na wanaenda kufanya balaa lao kuelekea siku ya wapendanao, huku team Simba, team Diamond Platnumz nao wakiwa wanaendelea kufanya balaa lao kuelekea tarehe 14. Inasemekana hiyo tarehe 14 Diamond anaenda kumvisha pete ZUCHU, mwanadada ambaye anafanya poa sana katika kiwanda cha Bongo Flava. Lakini kwa upande wa pili wa mjeshi Harmonize naye anaenda kuishangaza dunia na Watanzania kwa ujumla kwa kile ambacho anaenda kukifanya na Queen wa Bongo Movie Wema Isaac Sepetu, mmoja kati ya watu ambao wanadumu na walidumu na wanaendelea kudumu katika game ya Bongo Movie. Tutashuhudia mengi tarehe 14 hiyo, ambapo wengine wanasema anaenda kupewa gari mwanadada, wengine bwana anapewa nyumba, wengine wanasema kwamba anavishwa pete. Mambo ni mengi sana, tusubirie kwa hamu hiyo siku na tuzidi kuwa pamoja, tutapiana zile updates zote. Nimeamua nikusanue na hili leo ili uweze kuwa updated, uweze kujua ni kipi ambacho kinaenda kuitikisa Tanzania, ni kipi ambacho kitaenda kufunga mitandao ya kijamii siku ya tarehe 14. Endelea kuenjoy. Hii ni Bongo Trend TV. Kama bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe ili usipitwe na matukio na habari zote ambazo zina trend na kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante sana, endelea kuwa nasi.